Baba yetu aliye juu mbinguni, asanti kwa nafasi nyingine tena ya kujiunga pamoja nawe katika siku hizi za mwisho. Katika kipindi hiki cha Shalom tunasema ni asanti kwa kuwa umetuongoza tangu tulipopatana hapa hadi siku ya leo umetuleta. Tunamwombea yule mtazamaji ambaye yuko katika nyumba yake, wengine wako katika barabara, mahali kwingine tofauti tofauti wakitusikiza. Tunaomba Kristo Roho wako azungumze pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunaomba ya kwamba utuongoze sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Asanti sana. Ningependa tuweze kufanya utangulizi kiasi, kisha tuweze kupata mada ambayo ni kumtumainia Mwenyezi Mungu, kumtumainia Mungu. Na tutapata wazo hilo kutoka kitabu cha Zaburi, Zaburi 27 tukianzia fungu la kwanza. Na mtazamaji, kama uko na Biblia yako, nitakuomba uichukue usome pamoja nasi tunapozingatia wazo hilo la kumtumainia Mwenyezi Mungu. Fungu la kwanza linasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Fungu la pili linasema, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Fungu la tatu linasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Fungu la nne, Daudi anasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Fungu la sita linasema, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Fungu la sita ambalo tunasimamia pale linasema, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya maadui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, nam nitamhimidi Bwana. Hilo ni zaburi ambalo lilitolewa na Daudi, zaburi ambalo ni la maana. Tunapoendelea katika kipindi hiki cha Shalom, mada yetu ikiwa ni kumtumainia Mwenyezi Mungu. Mafungu ambayo tumesoma ni mafungu ambayo nina imani ya kwamba inazungumzia kila mmoja wetu. Maana dunia tunayoishi hizi siku za mwisho ni dunia ambayo imejaa changamoto tofauti tofauti. Napozungumza katika jioni hii ya leo, ningependa nikukumbushe ya kwamba mtazamaji, wengi kabla ya wewe walikuwa na matatizo ya aina tofauti tofauti. Wengi wamesumbuka katika dunia hii ya sasa. Mafungu ambayo tumesoma yanamzungumzia mtumishi wa Mungu mmoja ambaye pia vile vile alikuwa na matatizo. Mtumishi huyu ni mtumishi Daudi. Daudi alikuwa ameitwa na Mwenyezi Mungu, akaenda pale katika nyumba yake ya baba yake, akamchagua kuwa mfalme wa ufalme wa wana wa Israeli. Alipochaguliwa kuwa mfalme, Daudi akapakwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Mungu akataka aweze kuchukua kiti kile cha uongozi cha ufalme, lakini ningependa nikujulisha ya kwamba kulikuwa na adui mmoja ambaye alikuwa mfalme aliyekuwepo Sauli, ambaye hakuwa anapenda huyu Daudi achukue kiti chake cha uongozi. Daudi akamtesa, samahani, Sauli akamtesa huyu Daudi. Akamtesa Daudi, akabidi atoroke, akaenda kule jangwani kujificha, na alipokuwa pale jangwani ndipo aliweza kuliandika au kulizungumzia maneno ambayo tumeyasoma katika kitabu cha Zaburi 27. Unaposoma fungu hiyo unagundua kwamba inazungumza hali ngumu ambayo Daudi anajipata. Unaposoma maneno hayo kwa undani zaidi, utaona ya kwamba Daudi anazungumza ni kana kwamba yuko katika hali ngumu, ni kana kwamba yuko katika hali ambayo haikuwa inampendeza yeye mwenyewe kibinafsi. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha ni jinsi ambavyo Daudi alikuwa na matumaini. Ndivyo jioni ya leo najua ya kwamba mtazamaji, kuna uwezekano pia wewe uko katika matatizo tofauti tofauti. Kuna uwezekano ya kwamba uko katika vita tofauti tofauti. Kuna wale ambao nazungumza nawe, Kuna watu ambao wanakupiga vita kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo labda umeweza kubarikiwa. Kuna wale ambao vita vyao si kutoka kwa watu wengine, vita vyao ni kutoka kwa familia. Kuna wale ambao vita vyao si familia, si watu, bali vita vyake ambavyo anapigana navyo ni vita vya ugonjwa. Unajua ugonjwa yamezidi hizi siku za mwisho, saratani imeongezeka za kila aina. Kuna wale ambao vita wanapigana siku ya leo, unaponitizama pale nyumbani kwako, vita ambavyo unavyopigana navyo ni vita vya kifedha. Hauna fedha vya kutosha vya kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenenda jinsi inavyofaa. Na ningependa nikukumbusha ya kwamba vita hivyo vya fedha ni kana kwamba viko kila mahali siku hizi za mwisho. Kuna wale ambao vita vyao si vya kifedha, si vya kifamilia, lakini wako na vita vya kiafya. Afya yao inazorota, afya yao haiendi kwa jinsi inavyofaa. Kwa hivyo uko na tatizo chungu nzima. Leo ningependa tuweze kuona jinsi Daudi aliweza kupata matumaini kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kukuambia kwamba mtazamaji, ni vizuri tuweze kuchukua mfano wa Daudi ikiwa tutaweza kusimama kidete hizi siku za mwisho tunapoona mambo yanazidi kuwa magumu na yenye hatari. Kitu ambacho kinanifurahisha ni ya kwamba unaposoma fungu la kwanza hadi la tatu, Daudi anaweka ujasiri wake ndani ya Kristo. Fungu la kwanza, Daudi anasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu, kisha anasema Bwana ni wokovu wangu, nimwogope nani? Nimwogope nani? Kisha anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu. Anamaliza kwa kuuliza swali, ni mhofu nani? Kwa hivyo ningependa kuanza kwa kusisitiza mtazamaji na yule anayenisikiza ya kwamba ni vizuri tuweze kukumbuka ya kwamba wakati ambapo tunajipata katika hali hizi tofauti tofauti ambazo ni za kivita za aina tofauti tofauti, basi ni vizuri tuweze kukumbuka uzuri wa Mwenyezi Mungu na tuweze kukumbuka ya kwamba Yesu na Mungu ndiyo nuru yetu. Ujasiri ambao Daudi aliweza kupata ni kukumbuka ya kwamba Mungu ni nuru yake. Wakati ambapo maadui haswa yule Sauli pamoja na majeshi zake majeshi yake yalikuwa yanamfuata Daudi, Daudi aliweza kukumbuka ya kwamba hana usaidizi mahali pengine popote, lakini alimtumainia Mwenyezi Mungu na akakumbuka ya kwamba Mungu ni nuru yetu. Ndio kitu ambacho ningependa kusisitiza jioni ya leo mtazamaji, ya kwamba unapoona ya kwamba mambo yanazidi, giza yanapozidi kukutanda, giza ya kifedha, giza ya dhambi, giza ya familia, giza ya kiekono, ya nchi mzima, giza aina yote ile ambayo inakukumba, ningependa nikukumbushe, giza inapozidi, kumbuka Bwana anasema jioni ya leo, yeye ni nuru yako, yeye ndiye atakuongoza, yeye ndiye atakulinda, yeye ndiye atakuongoza wakati huu wa zama za giza. Kisha Daudi anazidi kusema ya kwamba Kristo sio nuru tu peke yake, bali anatuambia kwamba Kristo ni ngome yake, Kristo ni wokovu wake. Na ningependa nimzungumzie mtazamaji ambaye kwa uwezekano wewe giza ambayo inakusumbua ni giza ya dhambi. Unahisi kana kwamba dhambi imekushika kiasi ya kwamba huwezi ukajiondoa kwa dhambi hiyo. Inaweza kuwa hata ni uchawi ambayo inasumbua familia yako, inaweza kuwa ni giza ya dhambi ya kuiba fedha ambazo hazifai. Labda wewe ni mtu ambaye amejaa tatizo lile la uasherati na mambo kama hayo. Ningependa nikukumbusha kwamba leo Kristo anasema ya kwamba yeye ni wokovu wetu, Bwana ni wokovu wetu. Kwa hivyo mtazamaji, kama tatizo lako ni dhambi, na kuna uwezekano ya dhambi hilo ndio linakufanya ya kwamba mambo yako hayaendi vizuri, na kupatia matumaini katika Kristo ya kwamba Kristo ndio wokovu wetu. Kwa hivyo usiogope jioni hii ya leo, maana wokovu wa Mungu umejaa chungu nzima. Neema ya Mungu inatosha kukuokoa wewe mtazamaji ambaye unanisikiza siku ya leo. Alafu kitu kingine ambacho kinanifurahisha na huyu ndugu yetu Daudi ambaye anatupatia matumaini jioni ya leo, anasema ya kwamba Mungu ni ngome yake. Kwa lugha ya Kiingereza anasema ya kwamba God is my strength. Yaani nguvu, Mungu ndio nguvu zake. Mungu ndio nguvu yake. Mungu ndio mtu ambaye anampatia ujasiri. Mungu ndio mtu anampatia nguvu za kukumbana na yule muovu Sauli pamoja na majeshi yake. Hizi siku za mwisho, kusema kweli mtazamaji, tunahitaji nguvu. Tunahitaji kuwa watu wenye ujasiri. Tunahitaji kuwa watu ambao wamejaa nguvu, watu ambao hawana hofu. Ningependa nikumbushe ya kwamba nguvu hizi hatuzipati mahali kwengine popote. Ni ajabu ya kwamba dunia hii siku hizi za mwisho, shetani muovu anadanganya watu ya kwamba ikiwa unataka upate nguvu, basi lazima uweze kupata nguvu kupitia kusoma kwingi. Kuna wengine wanasema ya kwamba ili awe mtu wa maana mwenye nguvu lazima ajuane na wanasiasa wa hali ya juu. Kuna wale ambao wanasema ili wawe na nguvu ni lazima wawe watu ambao wanatafuta watu mashuhuri dunia mzima. Kuna wale ambao wanaamini masomo yao, lakini ningekwambia siku ya leo mambo hayo yameonyeshwa ya kwamba hayana msingi. Dunia, historia imetuonyesha ya kwamba msingi wetu haupatikani katika vitu vya dunia hii. Vitu vya dunia hii havitakupatia matumaini. Matumaini yetu tunayapata ndani ya nguvu zinazopatikana katika Kristo. Kwa hivyo, mtazamaji, tunapoendelea, ningependa nikupatie matumaini. Usihofu, usiogope, maana kuna ujasiri ndani ya Kristo.